Katika gereza la Vihiga wametoa wito kwa wanajamii kuwakubali wenzao wanaokamilisha vifungo vyao na kuwapa nafasi ya kutendea kazi ujuzi wa kiufundi wanaopata gerezani. Wito huo umetolewa wakati wa matembezi ya Krismasi katika gereza la Vihiga, ambapo wafanyakazi wa chuo kikuu cha Kaimosi wamepata fursa ya kutangamana na wafungwa hao ambao wamedhihirisha umahiri kwenye nyanja za kiufundi kama vile useremala. Msimamizi wa gereza hilo Isaac Nadiera ameeleza kuwa ujuzi wa kiufundi umesaidia pakubwa katika kurekebisha wafungwa hao, huku baadhi wakifuzu katika ngazi mbalimbali, kando na kutoa msaada wa vyakula na bidhaa za kimsingi. Chuo kikuu cha Kaimosi kimeahidi kushirikiana kwa ukaribu na gereza hilo kwa manufaa ya wafungwa.
Tunaomba tu upande ya vifaa. Mimi ni mtu ya carpentry. Na tukitoka hata tukikuja pale kwa society pale nje, tungeliomba iwapo kuna wahisani unaweza katusaidia, useme ndio hii hapa kuna workshop unaweza kakuja ukafanya hapa, ama kama kuna muhisani anaweza katutolea tools akatupatia. Hiyo inatufanya most of the time kujitoa kwa mambo ya crime.
Kutembelea na familia, unakuta kuwa ya kwamba kuna kuanga na visiting day na maybe ni kwa mwaka mara moja. So unakuta kuwa ya kwamba maybe mtu mkionana naye Disemba na anaondoka, maybe anakaa katika nchi ya mbali au yuko mbali, unakuta kuwa ya kwamba kitambo tena mwaka iishe ifike hiyo Disemba ndio atafanya nini, ndio hatakapo kuja. Lakini nyinyi mnapotutembelea mara kwa mara, tunakuwa na tumaini kuwa ya kwamba hata kama tunasubiri hule hatakaye kuja hiyo Disemba, lakini tunajua hapa katikati kuna wale ambao tunapokea misaada kutokana na kwao.
Coming here to Vihiga Prison has been an eye-opener, and I want to tell my brothers out there, I want to tell my sisters out there, that let's embrace them, let's support them, that when they come out of prison, because of the many trainings that they have gone through while here, they are already being transformed. They are going out there as transformed people to transform this nation and even beyond.
Tunashukuru sana kwa sababu wametuletea msaada wa vyakula kwa ajili ya kuburudisha wenzetu hapa gerezani, pia kuweza kunena nao katika neno la Mungu, kuweza kuwabariki, maana kumekuwa na mahubiri ambayo yanakoleza imani na pia na nafasi nzuri ya kutoa ushauri na saha kwa wale ambao wangependa kushauriwa katika imani.